Lakini mbali na hayo ni kwamba idara ya usalama kaunti ya Machakos imenasa maboksi zaidi ya 100 ya pombe iliyopigwa marufuku katika oparesheni yao ya usiku wa kuamkia leo. Akihutubia wanahabari, kamishna wa kaunti hiyo Josephine Ouko amesema kwamba atapambana na watuhumiwa wanaodai kuwa wana pesa nyingi za kutetea biashara zao haramu. Kamishna huyo ameongezea kwamba wamenasa madereva wawili na magari mawili yaliyokuwa yakisafirisha pombe hiyo. Washukiwa wanaohojiwa ili baadaye kufikishwa mahakamani kushtakiwa.
Since the pronouncement, we have been able to arrest hundreds of people. Almost close to 2,000 people have been arrested. Most of them have been arraigned in court, and we are still going to continue. We are working hand in hand with the Machakos County government, and as you can see, they also said that they are going to do reinspection and issue new licenses. So we are saying that Machakos has to be cleaned, and we have to do legitimate business, and we also have to protect our people.